Hey, karibu sana kwa video nyingine ya kama unavyojua huu ni mwezi wa February na leo tunakwenda kufanya review za app 10 bora za mwezi huu wa February mwaka huu 2020 ya. Kumbuka link ya hizi app zote zipo kwa description, unaweza ukazidownload direct kupitia Play Store ya. Jina langu ni Jmax na unaangalia Maxtech TV.
Usisahau kusubscribe channel yetu na kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification ya kila video
Ya, na app ya kwanza kwa list yetu leo ni Wallpapers ya. Hii ni wallpaper app ambayo ni mpya kabisa Play Store kama unavyoona, na hizo ndo wallpaper zake zinavyoonekana. Ina wallpaper nzuri sana na ziko kwenye resolution ya 4K ambazo sasa ukiziweka kwenye home screen yako zitaonekana fresh ya kama unavyoona. Na pia na collection nyingi za wallpaper, kuna AMOLED, kuna characters, kuna abstract. Sasa ni wewe utakaopenda kuchagua ya. Sasa ngoja ni download hii moja ya character ambayo nitai download alafu kisha nitaiset kama wallpaper kwenye home screen yangu ya kama unavyoona. Na steps za kudownload ni rahisi sana. Ukishabonyeza tu hapo itakuletea home screen and lock screen, au unaweza uka-apply moja kwa moja kama home screen ya. Na hii hapa ina matangazo pia, kwa sababu hii sio premium version la ukitaka kutoa matangazo unanunua pro version ya. Ni nzuri sana ambayo ni recommend. Link kwa description, unaweza uka-download ya direct kupitia Play Store ya. Sasa nikisha set wallpaper ya, nikirudi kwenye home screen yangu wallpaper ndio itaonekana hivyo ya kama unavyoona, inavutia. Ni wallpaper nzuri sana ambayo ni recommend kwa mwezi wa February ya. Na app nyingine kwa list yetu ni Andromeda for KWGT ya. Sasa hii ni app ambayo itakusaidia kuongeza widget, custom widget kwenye home screen yako ya kama unavyoona, itakupa widget ambazo zinatoa information ya siku, mwezi, tarehe, mwaka hadi weather ya kama unavyoona. Na kama unavyoona ina widget nyingi sana ya, hadi kuna za music ya kama unavyoona hii widget ninayotumia hapo, hiyo imetoka kwenye Andromeda for KWGT, link kwa description. Na app nyingine kwa list yetu ni icon pack ambayo inaitwa Splendid Icon Pack ya. Hii ni icon pack ambayo iko designed vizuri sana ya kama unavyoona, ina icon pack nyingi tu na iko compatible na launcher nyingi ya kama unavyoiona. Hii ndio Splendid Icon Pack ya. Na pia inakuja na wallpaper. Sasa hizi wallpaper zina match icon, hizi icon za Splendid, yani icon fulani nzuri sana ambazo ziko flat na ziko na minimum design. Sasa unaweza ukadownload wallpaper na ukaiweke kama match na hizi icon ya kama unavyoziona, na hizo ndo icon za Splendid zinavyoonekana, na icon nzuri sana ambazo unaweza ukazitumia kucustomize simu yako ya kama unavyoziona. Na app nyingine kwa list yetu leo ni Cube ARC. Sasa hii ni app ambayo itakusaidia kurekodi calls zako ya. Ni app ambayo itakusaidia kurekodi calls zako za kutoka mitandao mbalimbali, labda WhatsApp na calls za Messenger na pia normal calls, hii pia ina record ya. Ni app ambayo ukisha download the grant permission kwenye setting. Sasa kisha ipa permission au accessibility, moja kwa moja itaanza kurecord calls. Na pia unaweza ukachagua labda contact gani unataka iwe na record calls zake, contact zingine isiwe na record ya. Ni app nzuri sana ambayo inakupa option ya kurekod phone calls ya kama unavyoona. Hiyo ndio mitandao ambayo inaweza ikarekod phone calls ya. Na kama unavyoona nikipigia hii namba moja kwa moja itaniletea ki icon pack hapo hivi ya kama unavyoona kuna hicho ki icon pack. Basi call ikiwa active kitawaka mwanga fulani wa purple ya, moja kwa moja kitaanza kurekod ya. Na pia record zako utazikuta kwenye hii app, itaweka kama list, na pia unaweza ukazisave kwenye cloud au sehemu yoyote unayotaka ya. Ni app nzuri sana ambayo ni recommend. Link kwa description unaweza ukadownload ya, inaitwa Cube ARC. Na kama unavyoona hizo ndo call zote inazirekodi. Na app nyingine kwa list yetu ni Around Sound. Sasa Hii ni app ambayo itakusaidia wewe kurekodi audio mbalimbali na pia kuziedit hapo hapo, yani app nzuri sana ambayo unaweza ukaitumia wanafunzi kurekodi. Kwa mfano hapo mimi naweza nikarekodi alafu baadaye nikaja nika edit ninavyotaka ya na kutumia kwenye mambo mengine. Unaweza ukarekodi notes, labda wewe ni mwanafunzi unataka kumrekodi lecture anapoongea, basi unaweza ukatumia hii app ya Around Sound kwa sababu inakupa accessibility kubwa, na pia unaweza ukasearch maneno kwenye records kwa kutumia neno, tunaandika neno afu la display. Na app nyingine kwenye list yetu leo ni USB Lockit. Sasa hii ni app ambayo itakusaidia wewe kulock pen drive au flash. Sasa ukishaiunganisha na simu yako, ukiunganisha flash yako na simu kwa kutumia OTG, moja kwa moja itakuletea page kama hii. Sasa unaweza kuweka password na ukaconfirm, moja kwa moja italock pen drive yako na mtu yoyote hawezi kai access pen drive yako mpaka awe anajua password ya ulioweka. Na pia hii app inapatikana na kuna version za Windows ambayo unaweza uka unlock kutumia Windows, ukalock kwa kutumia simu na uka unlock kama unavyoona hapo, ndio inaonyesha kwamba nimechomeka kwenye PC basi iko locked, na pia naweza nikaichomeka tena nikai unlock, baadaye nikarudisha kwenye PC nikaendelea kuitumia kama kawaida. Yani app nzuri sana ambayo ita ensure privacy yako iko secured ya. Na app nyingine kwa list yetu leo ni Glimpse Notification ya. Sasa hii ni app ambayo itakuwa ina display notification kwenye lock screen ya. Kama ume lock screen basi unaweza ukainteract na icon na notification zako zote, na pia na save notification mbalimbali, na pia unaweza ukaignore notification za app zingine ambazo hauzitaki zikudistract ya ukiwa unafanya kazi. Yani app nzuri sana ambayo na recommend ya. Na app nyingine kwa list yetu leo ni Universal Copy ya. Sasa hii ni app ambayo ukisha download na ukai grant permission, moja kwa moja itakuwa inakupa access ya kucopy kitu chochote, page yoyote. Labda unaweza ukaingia kwenye page zingine zinagoma kucopy, hauwezi ukazicopy zote maneno yote kwa pamoja. Sasa kwa kutumia Universal Copy, ukisha grant permission itatokea kwenye shade yako. Kwa hiyo ukivuta moja kwa moja ukaibonyeza itakupa page kama hii ambayo ukibonyeza copy itacopy text yote ambayo inaonekana kwenye screen. Yani app nzuri sana, na baadaye unaweza ukaenda ukaicheki, itakuwa imejisave kwenye clipboard. Unaweza ukaitumia labda kusoma labda au kufanya kitu chochote ya. Ni app nzuri sana ambayo na recommend mwezi huu wa Februari mwaka huu 2020 ya. Ni app nzuri sana. Yana app nyingine kwa list yetu leo ni Refind. Sasa hii ni app ambayo itakusaidia wewe kupata information au news mbalimbali. Labda wewe unapenda labda mambo ya space, labda unapenda mambo ya entertainment. Sasa utaselect topic ambazo unazipenda kwenye hii app. Sasa ukisha select hizo topic, unaweza ukaselect topics 5 hadi 10 ya. Sasa ukisha select hizo topic, labda relationship, women, travel, philosophy, architecture. Ukisha select hizo topic moja kwa moja itakuletea page kama unaweza ukafollow website mbalimbali labda ambazo zinahusiana na mambo leo ya ichagua kule. Sasa hii app itakachokuwa inafanya inakuletea news ya kile kitu unachokichagua, inakuletea news zile ambazo unazitaka wewe ya kulingana na topic ulizochagua. Labda umechagua entertainment space, basi moja kwa moja hii hapo ndio itakuwa inaleta hizo hizo news, basi unaweza ukazi browse na ukazisoma ya. Kama unavyoona kuna hii hapa kuhusiana na deep space. Sasa unaweza ukaisikiliza au ukaisoma. Kuna option ya audio hapo, ukibonyeza moja kwa moja itaanza kuplay audio ya hiyo article nzima ya, au ukaisoma moja kwa moja. Ni app nzuri sana bwana, recommend. Link kwa description, unaweza ukaicheki. Yaani app nyingine au ya mwisho kwa list yetu leo inaitwa Boosted. Sasa hii ni app ambayo itakusaidia wewe kuongeza productivity ya kama una project unataka kuifanya, unaweza ukailist hapo hivi, ukalist member na ukalist details zako zote za hiyo project, basi moja kwa moja hii itakuwa inakutumia notification ya kukumbusha kuhusiana na hiyo project na muda gani unatakiwa kuifanya. Yaani app nzuri sana bana, recommend mwaka huu 2020 mwezi wa Februari ya. Na hizo ndo app 10 bora za mwezi huu wa February. Link ya hizi app zote ziko kwa description, unaweza ukazicheck. Jina langu ni Jmax, unaangalia Maxtech TV. Usisahau kusubscribe channel yetu na kisha bonyeza alama ya kengele.